Kwa video ya leo mtaona venye tulijipanga tuliposikia kuna storm inakuja ambayo inaweza leta tornado. Mtaona venye tunajipanga mpaka venye tulienda huko masaa za usiku, na tena kuna tornado iligonga karibu kwetu hapa Muri penye huwa tunaenda shopping. So tutazunguka zunguka tukijaribu kuangalia damage ambayo ilikuwa. Naomba musubscribe. Karibuni.
Yeah.
Mama Jimmy, leo umesikia nini?
Ati iko tornado.
Sasa hatujui kama tornado itakuwa, lakini tumepata onyo ile storms kali kabisa zitakuwa. So tunaanza kuandaa. Kuna vitu vingine nafaa kuvifunga chini kama trampoline. Unajua shida hata kama tornado haitakuja, saa zingine upepo inaweza kuja, hiyo upepo ya tuseme zaidi ya 100 kilometers per hour, upepo ile kali kabisa. So inafaa kila kitu yenye inaweza puruka iende, inafaa tufunge chini, na tunaandaa storm shelter yetu, mahali pa kujikinga kama tornado itakuja. Watoto, mambo?
Hawako shule.
Kwa masomo yao. Watoto, mnaogopanga tornado? Mnapenda kwenda kwa storm shelter? Napenda. Kuna wakati tumaienda na uzuri, babangu amejenga mahali pa kujificha. Utasema aje? Kujikinga ama?
Kujificha, nafikiri
Yaani penye tunaenda kungoja kama tornado itakuja, at least tuko safe, imechimbwa chini.
sijui.
So tunaenda huko, hata nasikia amekaribisha majirani pia. So hiyo iko sawa, wako anaundaunda kwa mlango, kuna mahali penye mchanga ilikuwa imejaa kidogo, sasa wako anatengeneza. Lakini pia anataka wifi ikuwe ndani juu tunatumianga internet ndio tujue kama tornado imefika wapi na inapita wapi.
Oh, wana connect wifi.
Sasa hiyo ndo mimi nilijitolea, nataka kusaidia hiyo, so nimepata wazo venye naweza unda.
Tengeneza.
Ubaya magonjwa ichaisha lakini mambo kama hiyo
Bado muombe Mungu asaidie.
huwezi kuahirisha ama nini, ni mambo ya Mungu. Mungu ndiye anajua, so itabidi kujikaza tu. Hapana. Pengine jioni, lakini ishindwe, tutaomba isikuje.
Ishindwe, tuombe tu Mungu, yani unakuwa
Lakini imekuwa onyo ile kali ati si rahisi storm sikuje hivi.
si hata Biblia inasema ati kuweni tayari, kwa maana kama ingekuwa mwizi, mnajua mwizi anakuja nini, mungejipanga.
So tutaona. So na tena maajabu wanapeana onyo ati ya hizo storms kama siku 3 mfululizo. So kaa tu chonjo.
Ni kuomba Mungu kila kitu. Kikaa tu, lakini ni kujipanga tu kukuwa ready kwa kila kitu.
Kuomba Mungu kila kitu. So tuone venye itakuwa, acha mimi nione venye nitapanga. Pia Mama Jimmy, hiyo box ilienda wapi? Oh, iko huko. Kuna ka box hapo nyuma ya hiyo kiketi hapo. Nataka kufunga documents yetu yote, ma passport na ma visa, green cards yote, kila kitu niweke hapo ndani ili at least kama tornado itakuja ama nini, tunaenda kukaa nazo kwa storm shelter juu hizo sitaki kabisa ipotee.
Document.
Hiyo ikipotea itakuwa shida sana. So wacha sisi tuendelee na kujipanga panga tuone.
Mfano mzuri.
So mimi niko naenda kwa baba yangu huko hivi. Nimebeba na vitu fulani niko nayo hapa. Nataka kujaribu kama naweza unda wifi iweze kufanya kazi kama tuko kwa storm shelter, na pengine naweza chukua video kiasi kiasi ya kazi ambayo wanafanya kuitayarisha ikuwe tayari. So wacha twende tuone venye mambo itakuwa. Sasa ukiona hali ya anga venye iko, upepo ni mingi Na storm yenyewe inafaa ikuwe kuanzia jioni. Jioni ndio nasikia itakuwa inaanza kuzidi. So hii ni kuomba Mungu sana sana tuepushe na mambo mabaya mabaya. So kwa storm shelter iko chini ya garage. So garage ndio hii, lakini ilichimbwa hapa chini. So ndio hii wako anajaribu kutengeneza kidogo kidogo.
I'm gonna come down here from now on.
Because now it's clean and it doesn't smell as bad.
Sasa hapa ndio venye inakaa ndani. So ukuta imejengwa na blocks na simiti iko ndani pia na machuma. Alafu hapa iko slab mzito kabisa, sijui inchi 8 na machuma.
It doesn't fit wired though.
How much do I pull?
Alafu so ni kubwa hivi, si mbaya.
All. Oh wait. Oh, the end won't come through.
So hapa ndio huwa tunajificha.
It's too. That's good enough.
So nataka kujaribu kuona kama naweza weka wifi ikuwe hapa ndani ndio tuweze kumonitor kama tornado imekaribia ama hapana. So niko ndani ya hiyo garage. Garage yenyewe inakaa hivi. Storm shelter iko hapa chini. Hawa wako wanaunda ni huko nyuma, hata sijui kama mtaona kwa dirisha. Sidhani kama wanaonekana. Lakini kuna waya ya wifi yetu yenye inaenda kwetu inapita hapa na inakuja hapa. Hii ni kitu inatumika kwa kitu yenye inafikisha wifi huku kwetu kwa penye tunaishi. So najaribu kufikiria idea kama temporarily, kama tuko huko chini naweza connect router hapa. So hiyo ndio niko najaribu kutafuta suluhisho ya kuconnect router hapa. So acha niendelee kutafuta idea hapa venye naweza connect. So nimetembea tembea, nimejaribu kutafuta suluhisho ya kuleta wifi na nimeipata. So wakati tutakuja kukaa hapa nitaleta tu router yetu ya nyumbani na kuna mahali nitaiweka kwa garage ndani. Huko ndani penye nilikuwa nimewaonyeshako penye hiyo wire inapita. So hiyo at least suluhisho iko hapa, wameundaunda at least maji isijae hapa. Wameweka ukuta ndio hii mara sianguke hapa, na pia wameleta waya ya stima na taa ndio iwapo hata stima ikipotea kuna kitu wako nayo inatumia betri, so bado itakuwa mwangaza hapa ndani. Yeah, ni afadhali wameleta viketi. Mambo si mbaya, tunaendelea kujipanga polepole tu. So kazi yenye bado wanataka kufanya, wanataka kuweka kitu juu ya mlango isukume maji yaanguke mbali mbali, maji isianguke ndani, na pia inafaa kuunda mlango. Hii mlango haina njia ya kujifunga vizuri, so inafaa kuunda iwe na kitu ya kujifunga vizuri ya nguvu ndio isiweze kufunguka yenyewe. So nafikiri hiyo ndio kazi yenye bado iko, na pamoja na kufunga hii, kuna shed ndugu yangu ameunda juzi juzi juzi, inafaa kuifunga chini, pamoja na kuna vingine pia inafaa tuifungie chini ndio upepo ikikuwa mingi isibebwe iende. Tuko tunajaribu kuunda mlango, so kuna mambao tunaweka pale, alafu tutaweka mambao zingine juu yake, alafu tunaweza ingiza mbao ya kufunika mlango iende chini, mbao mbili, moja juu moja chini. So yeah, tunaendelea. Ndugu yangu akawa anaunda pale. Ndugu yangu Enoch alikuwa amekuja kusaidia. Mungu ambariki sana. Acha niwaonyeshe kazi yenye alikuwa amefanya. Ndio hii hapa. So alikuwa amekuja kufunga trampoline. So saa hii imefungwa vizuri sana. Na ni tight. Ndio hii. Hii nilikuwa nimefunga wakati mwingine ndio upepo isibebe. Lakini sasa hizi yenye yeye amefunga ni mzuri sana. So afadhali saa hii iko sawa. Sasa acha niende nione kazi ingine gani inaendelea.
Au mwili tu bado inasumbua, lakini Mungu anisaidie nipone haraka. Sai hali ya anga imebadilika badilika, sijui kama mnaweza ona upepo imekuwa mingi. Hatu tunaendelea kujipanga tu pole pole.
Fuji came down with one for me.
So hapa kazi imeisha isha.
Yeah, okay, where's mine then? This is the thin one.
Tuone venye itakuwa.
Mine was on the tool, so I didn't take anything
Yeah, iko sawa. So ikifungwa hizi zinaweza pitishwa, funga mlango. Iko sawa kabisa. Yeah, it looks great. So sai tunachukua break ya lunch na hapa hali ya anga imeendelea kuonekana kama kwamba storm inakuja. Upepo ni mingi na nini, lakini si mbaya, ni kuendelea kuomba Mungu tu mambo ikuwe sawa. Acha niende nitafute kitu cha kukula, alafu tuendelee na kazi. So mimi na watoto tuko tunaenda kwa storm shelter, tunaenda kupeleka hizi ni documents zetu, na kuna mambo mengine nimefunga funga vitu vyangu vya maana ikae kwa storm shelter juu unajua na tuseme mambo ya ma passport, ma documents nini, siwezi taka ipotee iwapo tornado ikikuja, so taka kuipeleka kwa hiyo storm shelter ikae huko kwanza.
It's down there. The storm shelter is under.
Kama hiyo onyo ya tornado itakuwa imeisha, sasa ni kuirudisha kwa nyumba. What do you think of the storm shelter? See, Grandpa made this. Put a wall here, it made this flat. I think Grandpa and maybe Buji and Enoch.
That's a wasp.
It's a bee.
Is the rain gonna come out of the hole?
See, they made this so the rain doesn't go inside. Is that nice? Yeah. See? And this time, we have lots of chairs. Is that nice? Yeah. Is it nice? See, there's a shelf now with lots of stuff. So now, yep, there is a tent.
We're gonna sleep there?
No, no. We just have a tent here. Okay, now let me put documents up there. Sasa hizo weka hapo juu. Sasa sisi ni kuenda. Sasa leo tuko starehe, tuko paka na taa nini ile. Tena nataka nijaribu nilete wifi kama itabidi tukuje hapa. Nitajaribu nilete wifi router connectia huko juu, at least tukuweko na wifi. So turudi nyumbani. What's going on, Jimmy? Nini inaendelea?
Tornado.
Tornado? There's no tornado yet. Just a lot of wind.
It looks like it's blowing the net.
Sai upepo tu ndio.
It's gonna blow the net.
Ai, sasa sana tu miti venye inafanya hivi.
Oh, I know what I know what to do.
Yani inafanya tu hivyo sana. So sisi tunangoja tu tuone kama hiyo onyo itakuwa uzuri hapa. Sijui ni mambo ya serikali ama nini, nafikiri ni serikali. Kuna wenye wanatoanga onyo, so unaweza pata hadi kwa simu inapiga kelele kwamba tornado iko kwa area yako. So tukipata onyo kama hiyo, ndio inafaa tuende sasa kwa garage huko tujifiche chini kwa storm shelter. Lakini saa hii tunatulia tu juu onyo hakuna. So tunangoja ngoja tu, yani lengo ni kujipanga, tukue tu tayari kitu yoyote ikifanyika, kwa sababu unajua kama hujajipanga na kitu inatokea, sasa hapo ndio inakuwa ngumu. Lakini ukijipanga mapema inasaidia pakubwa sana. At least unajua kuna mahali pa kuenda na unajua hatua za kufuata, hakuna kuhangaika dakika ya mwisho. So yeah, tumejipanga panga, tunangoja tu iwapo onyo itakuwa basi sisi tutakuwa tumeenda huko. So saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 2:32 na ati wameissue tornado warning. So tuko tunaenda kwa storm shelter. So niko na wifi router, niko na maji kidogo, vitu vingine nilikuwa nimepeleka mchana.
Kuna speaker pia nataka kubebako. Utabeba Cynthia? Sawa, Jimmy utatembea?
Kama unataka kubebe.
Sawa. Niwashe.
Mulika yako simu yangu.
Mama Jimmy asikose kiponyesi chake. Mama Jimmy.
Unajua unatembeanga haraka sasa hivi.
Haya, twende.
Ukuwe na kazi. Nje ni wengi.
Huko ndani ndio inakaako baridi. Zile mvua hainyeshi. So, acha sisi tuende huko. Okay, Jimmy, unaona lightning? Yeah. You want to hold Daddy's hand? Hata umesikia jirani.
Nataka kuhepa sasa.
Umesikia gari ya jirani ni kama hao pia wanataka kuhepa. Najua wakiissue warning hivyo, kila mtu ajitafutie mahali pa kujikinga. Gari yake inangurumanga na nguvu. Mama Jimmy. Mama Jimmy. Uko sawa ama unaogopa? Kuna siku ingine tumewahi kuja na nyinyi, sasa najua hii si ya kushangaza zaidi. Leo at least tukikuwako na wifi ni mzuri.
Hizi dunia mimi ninangoja tu kureceive yenye iko.
Wapi? Hapa ama?
Yaani yenye itatokea yoyote.
Sawa. Saa hii chochote tu kile. Ila jirani leo amekuwa mapema. Ona hiyo lightning yote huko. Ni kama uliona. Mama Jimmy, chunga kwa hizi mawe. Yep. I was just telling Judy to be careful of the rocks. Inachukua.
You.
Welcome to the party. And I have brought Wi-Fi. Need to go set it up.
Everyone's happy to see you, buddy.
Yeah, everybody's happy to get the Wi-Fi.
We just realized.
So mimi nimekuja kuconnect Wi-Fi hapa. Jaribu kuiconnect. Fikiri, yep, iko inawaka. Sijui kama imekubali ama bado nataka kujaribu kama inawaka. Acha tuka test tuone. Bas, inafanya. So sasa ni kuenda kuteremka huko ndani.
It is to your southeast, and we're expecting this to go all the way up towards Flat Rock.
So sasa tumetulia tulia hapa, tuko na familia.
So take shelter out there.
Baba yangu aka na watch nini, kuna venye wanaeleza mambo na tornado venye ama tuseme storm na mambo ya tornado penye imefika na kuchunguza kama zinakuja ama
Additionally, continue to watch tracks in southern Kentucky between Mayfield and Murray. Now, this is a new tornado warning for Cuba, Bell City,
Oh yeah,
namna gani.
Murray, Owendale, Hardin.
we're close enough that we can be here.
This is a different area of rotation than even we were
So
Yes.
looking at earlier.
Here. Yeah.
this tornado inaonyesha ma area mambo ya tornado tu venye iko.
We have a new observer tornado warning. So yes, Greenfield, Westland, Carthage, Knightstown, all of y'all are about to experience tornado-like winds as this storm move up into your area that we're talking about, potentially 80 to 90 mile per hour winds today.
So nasikia ati tornado zenye zimekuwa ni pengine 6 hadi 10, si kwa area yetu, lakini nafikiri wameconfirm kuna tornado 6 ambayo zimekuwa na onyo kama 219 ama amesema sijui ngapi.
So you might lose power.
So hey, yani hii storm imekuwa ya nguvu ya kutoka kuanguka chini.
You might want to get to area where new tornado warning in Indiana, another one back here on our hurricane here for Elwood and Elgin. There's a Hamilton, Madison, and Tipton counties in Indiana.
Ameanguka na amegonga kichwa kwa mlango. Sasa tornado zimekuwa mingi, lakini uzuri hapa ijakuwa, so ni kuomba Mungu isifike hapa.
Take shelter. There's another warning in Indiana. Avoid a close call earlier with a storm that eventually, when I've got a similar situation out here,
Well, the thing is, they won't sleep anyway because the sirens go off every
Casper gets sitting next to our friends now, guys.
and Indianapolis world, but this big bowing line segment, we got a very strong winds coming in, potentially over 70 miles per hour.
Yeah, Lori,
And we'll have to watch that bookend, that backside too, see if there's any rotating elements here.
they know, trust me. They're watching Okay, you're running out of time. By the way, well, you guys all know that right here.
But tornado possible, considerable damage, severe.
Sasa kuna maripoti ambayo zimepatikana kwa mtandao hapa kwamba kuna tornado ambayo ni kubwa na inaelekea Murray,
All right, so that was big. There's a big thing.
penye tunaendanga shopping na nini, si mbali sana na hapa. So tumeomba na wacha Mungu asaidie isiwe ya madhara kubwa.
It won't
So but uzuri hapa kwa saa hii tuko sawa, lakini kuomba Mungu mambo ikuwe sawa. So tumeomba na tutaendelea kufuatilia tu maripoti penye iko tuone.
Lord, keep all of our people safe. Keep Elwood safe, Lord.
It is good to hear both though. Because there's stuff going on all over the country. So they can't give your areas Cadiz!
The storm northwest of Cadiz here in western Kentucky. Rotation is still very strong on this thing right now.
This is an urgent alert. A tornado is on the ground. Seek shelter immediately.
There's another one. We have another confirmed tornado warning. This is going to be for Callaway, Trigg, and Marshall counties.
That's us.
Callaway County ndio yetu.
We have so many tornado warnings today.
Sema kuna tornado ngine imeshuka.
Not
Sasa ni hivyo tu, tunaendelea kungoja. Leo tornado zilikuwa mingi, kuna ngine karibu imepita tu kwa soko penye
This confirmed a tornado on the ground with a Cadiz storm.
Hades!
tunaendanga shopping, lakini
So this tornado is confirmed via
He's happy.
sijui kama imekuwa kubwa
He's big.
a weather spotter.
ama ndogo, sijui bado, lakini nasikia kuna yenye imekuwa Murray huko penye tunaendanga shopping.
They're broadcasting, heading towards Cotton and towards Cadiz.
So Mungu awasaidie na Mungu atusaidie hapa isikuje hapa.
That is your new confirmed tornado warning just east of Murray. This is heading in the direction.
Going to be for in Indiana, Spencer County, and in Kentucky, Daviess, Henderson, and McLean counties.
Sisi tumetulia tu hapa bado. So sisi tumemaliza tornado warning imeisha. Saa hii sasa, ngoja chini. Saa hii sasa baki kuenda na huku nje sasa mvua inanyesha. Sasa saa hii, ready Jimmy? Let's go. Yeah. All right, up and down. All right. Bas. Okay, we ready? Bas. Sasa ni kwenda nyumbani.
Sasa iko warning siku ingine ama ni leo?
Lakini sana imekuwa. Thank you, bitch. Bye. Good night. Sasa sisi tumerudi. Uzuri tornado haijakuwa, lakini hiyo ndio uzuri ya kukuwa na mahali pa utasema nini, pa kujikinga ama nini, Mama Jimmy?
Pa kujikinga, pa kujificha.
Kujikinga.
Hao wako na akili. Ni kama Biblia inasema ati kama ingekuwa mnakesha mkiomba mungejua wakati mwizi anakuja, si ndio? Sasa inafaa tukeshe kila siku tukiomba kwa sababu hatujui siku penye Yesu atarudi.
Sasa acha niende kuset wifi sasa. Mama Jimmy hata una pesa kaa tu vizuri, starehe tu vizuri bila wifi kweli.
Ah, siwezi feel comfortable lakini hapana. The jokes.
Wewe venye unapenda kubonyeza.
Sasa hao wako na akili. Papa Jimmy ako na akili mingi. Yeye alifungua tu mahali special. Mtoto anaweza jificha hapo. Niko proud kupata. Lakini usiweke hiyo video.
Nitaweka.
Nasema jokes.
Lazima.
Niko proud. Najificha tu huko familia. Sindi mambo. Oh. Oh. Kichwa.
Sinafaa tulalishe hao watoto wetu na twende tulale. Saa hii sasa ni saa ngapi? Saa hii ni saa 4 na 23. So yeah, tumekaa kaa huko, lakini uzuri tornado haijakuwa. Nasikia kuna yenye imeenda imegonga Murray penye tumekwanga tukifanya penye huwa tunafanya shopping na nasikia lakini uzuri tuliomba, na wakati ilikaribia Murray nilisikia ati ilikuwa ndogo, yani ilipunguka.
Imego.
So sijui tutasikia pengine baadaye tuone, lakini Mungu asaidie watu wawe sawa. But leo nasikia tornado zimekuwa nyingi sana, najua lazima kuna wengi wameathirika.
So ni kuwaweka tu kwa maombi, Mungu awasaidie, lakini zuri Mungu ametulinda. Yeah. So ni kesho yake mambo na tornado, na sijui kama mtasikia vizuri, nimeweka microphone moja hapa ili tusikie sisi zote. So sisi tuko kwa njia tunaelekea Muri. Nasikia kuna tornado iligonga huku na nataka tujaribu tuone venye itakuwa. Nataka tuone kama tunaweza ona hiyo tornado venye ilipita, na pia tuko na shopping sio chini. So mvua ndio iko, na tena nasikia mvua itakuwa nyingi baadaye, na saa zingine flooding inakuanga kwa barabara yetu. So Mungu atusaidie, tuende vizuri na turudi pia vizuri. So yeah, sisi tumeomba, acha Mungu atusaidie, acha tuende. Mama Jimmy, eleza kuhusu mambo ya jana venye ilikuwa.
Sasa jana unajua tulienda kwa, ilikuwa kama saa 2 na tukaenda mahali kwa shell fulani walijenga, tujikinge ndani, tukae, yani tujifiche ndani wakati tulisikia tornado inakuja. Alafu tena tukarudi nyumbani, ilikuwa karibu saa 4 ya usiku.
Ilikuwa aje? Uliogopa? Tutawaonyesha mavideo but
Mimi sikuogopa, sikushtuka. Unajua mimi mwanzo kuna wakati tena tulifanya same same. Hiyo wakati ndio niliogopa. Lakini jana hata sikuwa sense kitu itakuwa yoyote. Jana sikuogopa nini. Hata nilishisi, hata nilikwambia. Jana nilikwambia sioni kitu. Kwa sasa jana sikuwa muoga.
jana hukuogopa.
Mimi nilisense tu hakuna kitu. Sasa jana tena tukarudi huko tena part tena warning ikakuja.
Unajua jana sitakuwa nimeonyesha kwa video, but tulienda mara ya pili tena. Tulifika nyumbani kidogo tena warning ikakuwa ingine tukaenda. So tulienda mara ya pili. Lakini sasa bado tornado haikuwa sasa nzuri. Mungu ni mwema. Watoto, mliogopa sana tornado?
Jimmy aliogopa, mimi sikuogopa.
Jimmy aliogopa, wewe hukuogopa? Jimmy uliogopa kweli? Eh? Kidogo. Lakini usiogope, wako na sisi. Sasa sisi tuende shopping kidogo, tuone kama tutapata penye hiyo tornado ilipita, tuwaonyeshe mambo ya tornado jinsi ilivyo. You saw a tractor? Cool. Sawa, acha sisi tuendelee na safari. Pengine tukifika mbele tuendelee. So sisi tumezunguka zunguka tukitafuta penye tornado ilipita, na ubaya mimi nimefikiri hii inachukua ndani ya gari, na kumbe sikufinya record kwa hii, lakini ya juu imekuwa ina record, so nitawaonyesha, but sauti yetu haitakuwa ubaya kwa sababu sikufinya kurecord hapa. So ndio hii mnaweza ona hiyo.
Yeah.